Hapo watu wangwana wa Mombasa, mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Mombasa, tumekubaliana ya kwamba mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka itangoja mpaka kwanza tupange uchumi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Mombasa, nataka msikie hivi, tumekubaliana ajenda yetu namba 1 ni kupunguza gharama ya maisha. Bei ya unga imepanda, petroli imepanda, mafuta imepanda, unga imepanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tunawaambia watu wa Mombasa, hii bei ya unga imepanda kwa sababu hawa majamaa wa handshake walifuta ile subsidy ya fertilizer ya wakulima wetu. Wakulima wakashindwa kununua fertilizer, wakashindwa kununua mbolea, ndio mambo ya kuzalisha chakula ikaenda chini. Ndio sababu leo tuko na njaa katika taifa letu la Kenya. Na hii njaa, wacha niwaambie watu wa Mombasa, haijawahi tangu Kenya iwe taifa huru, haijawahi kufika unga shilingi 230. Hawa jamaa wa handshake wamefikisha unga 230. Hata wakati unga iliongezeka ilikuwa 140. Hawa majamaa wamesukuma mpaka 230 kwa sababu wengi wa hawa viongozi, Kitendawili na wenzake, hawa ni majamaa hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasoma kulala njaa kwa magazeti hawa jamaa. Watu wa Mombasa, mnanielewa? Mombasa tunaelewana? Tunawaambia hivi, sisi kama Kenya Kwanza, ile mbolea inauzwa 7,000, tunaweka 2,000. Tunawasaidia wakulima waweze kuzalisha chakula zaidi, tuondoe mabrokers, tuondoe makatel, chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mombasa tunaelewana? Jambo la pili, vijana wa Mombasa, nataka mnisikize kwa makini my friends, kwa sababu nataka siku ya Jumanne wakati unaenda kupiga kura, uende upige kura ukijua unapiga kura kwa sababu gani. Mimi nawauliza vijana wa Mombasa, vijana muko? Vijana wa Mombasa muko? Hebu nione wa vijana wa Mombasa, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Ndugu zangu vijana wa Mombasa, nataka niwaambie hivi, tumekubaliana kama Kenya Kwanza, hatua yetu ya kwanza ni kupanga ajira ya hawa vijana. Vijana milioni 5 wametoka shule, wamemaliza shule, na vijana hawa hawana ajira, wako na certificate, diploma, wengine degree. Tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka bilioni 200 katika mambo ya agro processing, value addition, manufacturing. Tutahakikisha kwamba tuko na textile industry, tuko na leather industry, tuko na industries ambazo zitasaidia kuajiri vijana wa taifa letu la Kenya. Kila kijana awe na ajira, aweze kujisimamia na asimamie familia yake na asimamie mambo yetu ya taifa letu la Kenya. Na tumesema tunaweka Hustler Fund bilioni 50 ili kila Mkenya ambaye anafanya biashara na huku chini waweze kupata pesa ya kuinua biashara yao katika ile mpango yetu ya bottom up. Bottom, bottom. Hebu nione watu wa bottom up pale, watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Hey, naona Mombasa kweli mumeamua. Mombasa mumeamua. Mombasa mmeamua. Na mimi nataka niwaambie pia tumekubaliana hamutauza mali yenu tena ili kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali kuanzia leo tukienda mbele, baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa na bima ambayo itajumuisha Wakenya wote. Kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Mombasa tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie watu wa Mombasa, wale tunashindana na wao, Kitendawili na wenzake, hawana mpango.
Hawana sera, hawana ajenda. Ni kweli ama si kweli? Kama wangekuwa na ajenda, Kitendawili na wenzake wangekuja kukutana na mimi pale kwa presidential debate. Walikuja? Mliwaona? Walikuja kwa presidential debate? Si waliingia kwa nyasi? Si waliingia kwa kichaka? Si waliingia mitini? Si walitoroka? Walitoroka watu wa Mombasa kwa sababu hawana ajenda, hawana mpango, hawana sera. Na unajua pale kwa debate, wewe mtu wa Mombasa hauwezi kuja na ile story kitendawili. Haiwezekani kwa debate hiyo mambo ya kitendawili. TB mnatialala haiwezekani kwa debate. Ni kweli ama si kweli? Ndio ule jamaa wa kitendawili alikimbia akatoroka. Na mimi nataka niwaambie watu wa Mombasa, huyo jamaa aliponea chupuchupu. Nilikuwa nimempangia pale kwa debate, kama angejaribu kuja angekiona, angetoka hapo akienda hospitalini. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nilikuwa nataka nimuulize jamaa wa kitendawili, wewe mzee wa kitendawili, umeleta serikali ya handshake. Serikali ya handshake ndio imehamisha port ya Mombasa, ikahamisha port operation, ikaenda Nairobi. Wale watu wachache wenye ubinafsi wakahamisha port operation kutoka hapa wakapeleka Nairobi. Wewe unadanganya watu wa Mombasa eti utarudisha port. Wewe mwenye kupeleka port utarudisha vipi? Na wale sponsors wako ndio wamehamisha hiyo port operation kwenda Mombasa. Akasikia ati iko maswali ya port operation, akatoroka kitendawili akaingia kwa nyasi. Nilikuwa nimemgoja mzee wa kitendawili nimuulize mambo ya KEMSA, kwa sababu yeye, marafiki zake, washirika wake ndio wametuibia pesa ya wagonjwa pale kwa KEMSA, na alafu wakatuambia, wakatudanganya ati siku 21 wale waliiba pesa ya KEMSA ati watapelekwa kotini. Leo ni miaka 3, hata mtu mmoja hajapelekwa kotini. Wezi wa bilioni 17 wa KEMSA hawajapeleka kotini. Alafu mzee wa kitendawili anatudanganya ati atapigana na ufisadi. Mtu ambaye ametuibia pesa ya wagonjwa atapigana na ufisadi? Mzee wa kitendawili wakati alisikia iko maswali ya KEMSA akaingia mitini, akatoroka, akahepa debate. Mnanielewa jameni? Nilikuwa nimemgoja huyo muungwana nimuulize, wewe ambaye ni kibaraka, ambaye ni project ya wale watu walioteka nyara uchumi wa taifa letu la Kenya kupitia ile mambo ya state capture, alafu unatudanganya hapa eti wewe utatumikia Wakenya. Wewe ukichaguliwa utatumikia Wakenya ama utatumikia wale sponsors wako ambao ni watu wa state capture? Wakati Kitendawili alisikia iko maswali ya state capture, akaikimbia kama risasi, akahepa ile debate, hajaonekana mpaka leo. Nyinyi watu wa Mombasa mnanielewa? Watu wa Mombasa mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi, mtu ambaye ametoroka William Ruto kwa sababu ya maswali, kwa sababu hana sera, kwa sababu hana mpango, pale kwa presidential debate atawezana na changamoto za taifa letu la Kenya? Atawezana? Ule muungwana na wauliza, atawezana na Al-Shabaab? Mtu ya kutetemeka hivi akisikia William Ruto anakuja kwa debate, atawezana na Al-Shabaab? And I want to say the following to the people of Kenya. We are determined to take this country to the next level. Jambo la pili, nataka niwaambie watu wa Mombasa, port operation hapa Mombasa, nataka nisimame hapa mbele yenu. Wakati Kitendawili alisikia ati nimesema nitarudisha port operation hapa, akaanza kwenda kusema hata yeye. Mimi nataka nimwambie Kitendawili, serikali ya handshake yenye wewe ni partner ndio walipeleka mambo ya port operation kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Wewe utarudisha vipi? Na wewe ambaye unasema utarudisha, wewe ni kibaraka, wewe you are being sponsored by wale watu waliohamisha port kutoka hapa kwenda Nairobi. Nataka nikwambie wana Kitendawili, wacha kudanganya watu wa Mombasa. You have no capacity.
To return the port operations from Nairobi because you are a hostage of the very people who took the port operations to Nairobi. Therefore, you have no capacity whatsoever. Stop lying to the people of Mombasa. You are a hostage of those who caused the people of Mombasa this much pain. Kweli ama si kweli jameni? Tunaelewana? Lakini mimi nawaahidi watu wa Mombasa, kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu, tarehe 10 mkinichagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nitasign executive order kwamba port operation sirudi hapa Mombasa. Vijana 7,000 wa Mombasa waendelee na kazi zao. Mnanielewa jameni? Nimesikia rais akisema ya kwamba ati mimi nasema uongo. Nataka nimwambie rais, I am a decent human being. I don't lie like you know who. And I want to say the following, that as when I spoke in Nakuru and when I speak in Mombasa, I speak the same language. In Nakuru, we undertook, when we built the SGR, it was not so that we can take the port operations from Mombasa to Nairobi. We built the SGR to Naivasha because we wanted to have an industrial city in Mombasa, in Nakuru, an industrial city in Naivasha, so that we can do our textile, we can do our leather, make young people in Nakuru, in central Kenya, in Rift Valley, to have jobs in the industrial city in Naivasha and connect them to the port operations here in Mombasa. And that is my position. And that is what I am going to do, God willing, if I become the president of Kenya. That is my plan. It is not what you have been told, my brother, Mr. President. I have been around long enough, and the people of Kenya have a track record of my character and of what I can do in this great Republic of Kenya. I have been a minister for education, I have been a minister for agriculture, and my record stands out. And I want to say the following. Tuko pamoja jameni? Tumekubaliana? Watu wa Mombasa tumekubaliana? Nataka niseme katika rali hii ya mwisho hapa Pwani ya kwamba watu wa Pwani wengi wenu mumeishi kama maskota kwa miaka 50. Mimi nasimama hapa mbele yenu na kusema ya kwamba baada ya tarehe 10 vile tulifanya kule bara tutafanya hapa Mombasa. Tutatumia pesa ya serikali kununua zile shamba zote za absentee landlords. Tutanunua ekari milioni 1 za absentee landlords ili tuweze kuwafanya watu wa hapa Pwani waweze kuishi sio kama maskota katika ardhi zao, waweze kuishi kama wenyeji. Tuwapatie hati miliki na muwe wenye maardhi hizi kuanzia hapa Mvita kwenda kule Kisauni na sehemu zote za hapa Pwani. And that is my commitment to the people of Coast Province as we conclude this election. Tumekubaliana jameni? Watu wa Pwani tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. So mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Pwani, hawa majamaa tayari wanajua tutawashinda on Tuesday, na ndio sababu wako na tunjama nyingi, wanatengeneza opinion poll 10 kwa wiki 2. Yaani hata ile uongo wanaeneza wenyewe hawaiamini, wanaenda kutafuta uongo ingine, wanaenda kutafuta uongo ingine. Lakini hatujali na mambo ya opinion poll. Ile inatujalisha ni kwamba hawa watu wako na njama ya kuvuruga uchaguzi, na tumemwambia rais wa taifa letu la Kenya, wewe unaweza kuwa chairman wa Azimio, lakini ukumbuke wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatutaki wafanyikazi wa serikali, machief na wale wengine wote walazimishwe, washurutishwe ati wafanye kuwa campaigners wa Azimio. Sisi tunataka kumwambia rais, public officials must remain public officials. They should go and vote like all Kenyans, but they should not be used as puppets or as workers or as errand boys of the Azimio failed project. Si huyo jamaa ametesa watu wengi?
Munisaidie jameni, tupeleke huyu mzee wa kitendawili nyumbani, awache kutusumbua. Mtanisaidia tumpeleke huyu mzee wa kitendawili nyumbani? Mtanisaidia watu wa Mombasa? Mtanisaidia Mombasa? Hebu nione wala anasema tutasaidiana. Harambee! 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 UDA! UDA! Jameni, nawaomba kura ya Hassan Sarai, please. Watu wa Mombasa, wapi kura ya Hassan Sarai? Mutampatia huyu muungwana Hassan Sarai kura zenu? Na nataka nichukue nafasi hii nimshukuru ndugu yetu Mike Sonko. Wapi nduru ya Mike Sonko, shujaa? Huyu Mike Sonko ni mtu wa bidii. Huyu Sonko amejikaza, mtoto wa mtu ambaye hajulikani. Huyu Mike Sonko mpaka akakuwa gavana wa Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Bidii ya huyu muungwana ilimfanya mpaka akawa gavana wa Nairobi, lakini wale mabwenyenye, watu wa handshake, walimuhangaisha huyu Sonko, wakamtoa katika ugavana wake ambaye alipata kwa bidii yake kule Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Wakamfuata mpaka hapa Mombasa, wakati nyinyi watu wa Mombasa mlikuwa mnamtaka kumpatia huyu Sonko nafasi, wakamfuata mpaka na huku wakamtoa huyu mheshimiwa Sonko. Ni kweli ama si kweli? Nikamwambia rafiki yangu Sonko, kwa sababu hawa watu wamekudharau, kwa sababu hawa watu wamekudhulumu, wacha tusimame pamoja ili madharau iishe na dhulma iishe. Na mimi nataka nikushukuru my brother Sonko kwa kukubali kusimama na ndugu yetu Omar Sarai ili tuweze kutengeneza ile coalition ya watu ambao watakomboa Mombasa na watakomboa taifa letu la Kenya. Wapi nduru ya Mike Sonko jameni? Nimshukuru my brother Ali Mbogo. Huyu muungwana Ali Mbogo ni shujaa, amekubali ya kwamba heri tuungane sisi wote tukomboe Mombasa ili tuweze kwenda mbele kama taifa, kwa sababu wale wengine wanataka kutudunisha, wanataka kutufanya sisi eti ni vibaraka wao, wanataka kutufanya sisi eti ni watumwa wao. Lakini tumekataa utumwa, tumekataa dhulma, tumekataa madharau. Hii Mombasa tutaikomboa na hawa mashujaa, huyu Ali Mbogo, ule muungwana anaitwa Mike Sonko na huyu muungwana anaitwa Omar Sarai, wasimame pamoja ili Mombasa hii ipige hatua ya kwenda mbele. Jameni, mtatusaidia tutengeneze serikali ya Mombasa County ya huyu Omar Sarai, waungane na Ali Mbogo, waungane na Mike Sonko, na nyinyi watu wa Mombasa, tufukuze Katerina na mradi wake. Hebu nione wala anasema tutafukuza Katerina na mradi wake. Jameni, nawaomba tena kwa unyenyekevu, tumpatie huyu Mwaguya awe seneta wa Mombasa. Yule mwingine ni kibaraka, yule mwingine hana usemi, yule mwingine ni wa kulala, ule mwingine ndiye alikuwa anasindikiza port wakati ilikuwa inatolewa, yeye ndiye alikuwa anasindikiza. Mnataka ule Faki aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende asiende? Mtapatia huyu Mwaguya jameni? Anatosha Mwaguya, atoshi? Hebu nione kura ya Mwaguya jameni, watu wa Mombasa. Na huyu mrembo wetu, huyu Barayan, huyu mrembo wetu wakili anaitwa Barayan. Huyu mrembo msichana mdogo ambaye anaitwa ni wakili na ni Barayan, mtampatia kura ya women rep? Hebu nione kura ya Barayan jameni. Tuko pamoja? Ma MCAs wetu mtawapatia? Hebu nione wale wanasema MCAs wetu watapata. Na mbunge wetu wa hapa Bwana Shalo, wapi nduru ya Shalo jameni? Shalo anatosha ama hatoshi? Shalo anatosha ama hatoshi? Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe, ngojeni kidogo. Huyu muungwana, unajua huyu muungwana wa kutoka Kisauni, sawa sawa, na huyu mzee wetu wa kutoka kule Likoni, huyu Mwahima anatosha ama hatoshi jameni, kutoka Likoni?
Asanteni sana. Na huyu Malila kutoka Changamwe, na huyu mzee wetu Bwana Nzai. Nzai anatosha matoshi? Asante sana. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe.